Sasa movie inaanza, inatuonyesha wanandoa wawili, mume anaitwa Michael na mke wake anaitwa Esther. Wapo wanacheza michezo kama wapendanao wengine na wanaonekana wanapendana sana. Baada ya kukimbizana hapo sebuleni na kucheza michezo mbalimbali kama kawaida ya mume na mke, Michael akambeba mke wake Esther na akawa anaelekea chumbani. Mara anatokea mfanyakazi wao wa ndani anaitwa Joy, akabaki tu anawaangalia. Kisha akarudi zake jikoni na kusema, huyu bosi wangu na mke wake wanacheza tu kama watoto wadogo. Basi akacheka pale na kusema, kweli mapenzi ni matamu. Kisha Joy akaendelea na kazi zake za ndani. Basi Michael anaonekana kumleta mke wake Esther mpaka chumbani na kumweka kitandani. Kisha akarudi na kuufunga mlango na kujirusha juu yake. Sasa ile Michael anataka wapinduke, mke wake Esther akasema, Michael tafadhali acha, acha, nimesema acha. He Mungu. Kisha akamsukuma. Shida nini? Mbona unaniharakisha kama hivyo? Basi nisamee kipenzi, nitaenda polepole. Kwa nini lakini? Hapana, mimi sitaki. Si nimekuambia nisamee, nitaenda polepole. Esther anasema hapana, mimi sitaki. Michael tafadhali acha, unalamba jasho langu. Michael anasema hivyo ndivyo navyopenda, ni tamu na romantic. Esther akaamka na kusema ni kitu gani kipo romantic hapa? Emu acha. Yaani unataka kuniambia jasho langu ni tamu na romantic? Wewe unachotaka ni kujilizisha tu. Lakini mpenzi nakuhitaji, nipo kwenye miemko. Kwa nini kila mara upo kwenye miemko? Kwa sababu nataka nifanye tendo na mke wangu na nakupenda. Jamani Michael. Michael anasema hicho ndicho nachokitaka sasa hivi. Ile anasogeza mdomo, Esther anasema unachohitaji sasa hivi ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwani wewe hauoni? Jamani Esther, usianze hivyo tena leo tafadhali. Kwa sababu kila mara upo kimwili tu na ndio maana una miemko kila muda. Kweli ndiyo. Basi Esther akaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu aliye hai, naomba kwa ajili ya mume wangu Michael leo, kila roho chafu ya miemko na katika kila roho chafu ya kimwili. Michael ndo aamini, kajishika kichwa tu. Basi Esther ni kuomba tu, Baba, nipo chini yako, teketeza kila nguvu za mapenzi za giza juu ya mume wangu leo, naomba zitamwachilia kwa jina la Yesu, amen. Baba, nakutaka umlinde mume wangu, nguvu chafu za mapenzi zisimkaribie. Ndio huo Michael anamwangalia tu mke wake Esther jinsi anavyoomba. Esther kakazana tu na maombi. Mchizi akaona bora tu aondoke zake mule chumbani, akamwangalia tu mke wake pale kitandani kisha akatoka. Michael akaja mitaa sebleni, ndio huo meki yake bado imesimama. Anasema haya ni mambo gani? Nitawezaje kuwa kwenye nyumba yangu na bado nina miemko? Kijicheki hivi meki nayo inataka itumike. Michael ndio anachoka. Anasema eti tena anaomba juu ya miemko, ni nani anayefanya hivyo? Hivi mwanaume ambaye hana miemko anatakiwa kuwa hai kweli? Haya ni mambo gani sasa? Akijiangalia ndo anazidi kuchoka. Panapokucha asubuhi, Joy anaonekana akifanya usafi. Mara madamu wake Esther anakuja. Joy, unaendeleaje? Nipo sawa madam. Eti kwani mume wangu yuko wapi? Joy anasema yupo jikoni. Jikoni? Anafanya nini jikoni? Joy anasema yupo anapika. Nilimwambia niachie nimsaidie, akasema hapana, anataka kupika yeye mwenyewe. Esther akasema basi sawa. Basi Esther akamfuata mume wake Michael jikoni. Baada ya kufika anamwambia kuwa ulitakiwa mwambie Joy afanye hii kazi au hata uniambie mimi. Kwa nini unafanya hivi? Lakini mpenzi, ulikuwa unaomba na sikumuona Joy, alikuwa ameondoka. Hata kama ungenisubiri nimalize kuomba. Lakini mpenzi, ngoja nikwambie kitu. Sisi kufanya mapenzi sio dhambi na wala sio jambo la kukemea kimaombi. Mapenzi ni kitu kizuri na kitamu Mwenyezi Mungu alichotumbia ili mwanaume na mke wake wafurahie. Na kama kuna mwanaume au mwanamke ambaye hapati miemko, basi huyo atakuwa ni mgonjwa. Huyo anamaanisha mimi ni mgonjwa? Hapana mpenzi wangu, sisemi kuwa unaumwa. Nachosema ni kuwa wewe ni mke wangu na nilikuwa kisheria na kidini. Nilifanya kila kitu kilichohitajika kwenye kuoa. Kwa hiyo sidhani kufanya mapenzi na mke wangu kunahesabika kama ni tatizo. Mpenzi tafadhali usifike huko. Tena kabisa usifike huko. Mimi sipendi kufanya mapenzi. Hata hivyo sijawahi kufanya kabisa hapo kabla. Na sipendi hata jinsi tendo linavyokuwa. Mwili wangu na roho yangu ni vya Roho Mtakatifu. Na kutaja neno mapenzi na kutaka kufanya na mimi, je, unataka kuniharibu? Michael kusikia hivyo akasema sawa, ngoja nirudi kwenye mapishi yangu. Tafadhali mpenzi wangu, nitakutayarishia chakula kitamu, wewe nenda tu kapumzike. Basi Michael akakubali, ili anaondoka. Kufika mbele kidogo, akasimama na kumwangalia mke wake Esther. Wanapendana sana, shida tu ni Roho Mtakatifu ndio yupo katikati yao. Kwenye haya maisha, imani ikiwa ni kubwa sana pia ni tatizo. Basi mchizi akampiga busu kisha akatoka mule jikoni. Esther baada ya kumaliza kupika akaja kumwambia mume wake Michael kuwa nakupenda sana na pia chakula kipo tayari na kinazidi kupoa, unatakiwa ule. Michael anasema najua nina njaa lakini nataka nile chakula baada ya chakula. Inamaanisha nini ule chakula baada ya chakula? Mpenzi usijifanye wewe ni mtoto. Nataka nikule. Yaani unataka unile? Mpenzi, simaanishi kula kama kula kabisa. Nachomaanisha nataka nifanye mapenzi na wewe. Oh Mungu wangu, hiyo inasikika vibaya. Hautakiwi kusema hivyo. Mpenzi, sio vibaya kusema wewe ni mke wangu na mimi navutiwa na wewe. Kila muda napokuona natamani nikushike nikusogeze karibu yangu. Yaani hata kama uko unanipa mara moja kwa wiki mwili wako, kwangu ni sawa. Esther anasema hapana, mpenzi wangu, nimeshakwambia na nimeshalisema hili. Ninapofikiria kuhusu kufanya hili na kutoa ubikira wangu, huku ni kuniharibu na sijui nitajisikiaje tena, huku nikijua kabisa mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baada ya hapo sitakuwa karibu na Roho Mtakatifu. Michael kusikia hivyo ndo anachoka. Lakini mpenzi, huo sio kweli. Sisi tumeoana, wewe ni mke wangu na mimi ni mume wako. Sisi Wote tumeunganishwa kimwili. Hebu fikiria, tumeoana kwa sasa ni muda gani na bado hatujawahi kugusanisha. Hivi kweli inaleta maana? Ni kina nani ambao wanaweza kufanya hivi? Mpenzi, nakuhitaji tafadhali, nina miemko sasa hivi. Basi hata ishike tu. Damu ya Yesu. Mpenzi wangu hapana, usifanye hivyo tena. Tena sasa ni muda wangu wa maombi ya mchana. Michael ndo anachoka. Ona mpenzi, samahani sawa. Chakula chako kipo dining. Kisha Esther akaamka pale kitandani na kuondoka. Sasa baadaye Michael anaonekana kumsogelea mke wake, muda huo mke wake Esther kajipumzisha zake kwenye sofa. Michael akamwangalia kisha akacheka. Basi Michael akaanza kumbusu mke wake miguuni. Muda huo Esther kalala, hana hili wala lile. Michael mpaka anaipandisha nguo yake kwa mdomo. Kisha akaingiza kichwa chake ndani kwenye nguo ya mke wake Esther na kuanza kufanya yake. Mara Esther anashtuka, anasema damu ya Yesu, akamniga. Mpenzi tafadhali, ni mimi. Kufunua hivi ni Michael. Ni mimi mume wako. Hivi unafanya nini? Au unataka kunibaka? Kukubaka? Ah ah. Mpenzi, nilikuwa tu nataka nipitishe ulimi. Nini? Unataka upitishe ulimi? Kwanza hiyo ina maana gani? Subili, subili. Usiniambie unataka utumie mdomo wako chini ya uke wa mwanamke. Mpenzi, wewe ni kama malaika na pia utaipenda. Esther anasema hiyo ni najis. Ni najis. Kwani wewe haujui kama ni najis? Yaani mdomo unaotumia kuomba na kumtukuza Mwenyezi Mungu unataka uweke kwenye uke wa mwanamke? Michael kusikia hivyo ndo anachoka. Na pia eti unaniambia kuwa nitaipenda tena, Mungu aitupilie mbali hiyo habari. Na ni nani anayependa hicho kitu? Mpenzi, lakini kwa nini unanifanyia hivi? Mimi ni mume wako, nina haki ya kufanya mapenzi na wewe. Kila nikikuomba unasema kuwa upo tayari. Nikasema sawa. Nikajaribu kuwa mvumilivu, lakini mpaka sasa hutaki kunipatia. Hivyo una shida gani? Esther anasema hebu acha hizo tamaa na ngoja nikwambie kitu. Ulimi wako, mwili wako, yani kila kitu chako kinamilikiwa na Mungu. Mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo uweke kuwa msafi kiroho. Kwa nini unakuwa unaruhusu nguvu ya shetani kushawishi? Mpenzi tafadhali, hakuna cha shetani wala mtu yeyote anayenishawishi. Wewe ni mke wangu, nina haki ya kufanya mapenzi na wewe pale ninapotaka kufanya mapenzi, na pia nina haki ya kulamba popote ninapotaka kulamba, hata kubinya na kushika popote kwenye mwili wako. Emu acha, acha kabisa, acha, acha kabisa Michael. Tafadhali nakuomba acha. Yaani hayo maneno unayosema yanaweza hata kuharibu mazingira yetu. Hivi unashindwa tu kuacha? Yaani unataka nikae hapa na nikusikiliza hayo unayoongea? Kiukweli hapana. Nilikuwa nataka nikiamka niende nikaombe zangu maombi ya jioni, lakini unataka kuniharibia. Michael, unataka kuniharibu? Sawa, lakini Mungu hatakuruhusu. Kisha Esther akasimama. Michael anasema unatumia maombi kama kisingizio. Esther yeye akaondoka zake. Hivi kwanza unawezaje kusema nataka kukuharibu? Wewe ni mke wangu na mimi ni mume wako. Esther baada ya kuingia chumbani akaanza kuomba, akimwombea mume wake Michael. Baba tafadhali msamee mtoto wako, usiwe na hasira juu yake. Baba tafadhali, kwa sababu mtoto wako amekuwa akiishi kimwili na hataki kabisa kufanya vitu vya kiroho. Baba nakuomba umlinde kwa kila roho za giza, kila roho za miemko na kila roho za matamanio. Baba nakuomba mtoto wako Michael azingatie maombi ya kiroho, afunge na kusali. Basi Esther ni kuomba tu mule chumbani. Michael kuona hali inazidi kuwa ngumu, akaamua kumpigia mamake na kumwambia kuwa mke wangu hataki nimshike hata kidogo. Yaani anachokifanya kwenye hii nyumba ni kuomba na kuomba na kuomba tu. Mama anasema huyo binti ana matatizo gani? Ni kitu gani kimempata? Michael akasema labda jaribu kumpigia na uongee naye kwa sababu mimi sijui nifanye nini. Tena mama, si unasikia sauti yake? Ndiyo yupo anaomba. Yaani anaomba asubuhi, anaomba tena mchana na jioni pia anaomba, hata usiku pia bado anaomba. Mama anasema Michael, yote hayo chanzo ni wewe. Nilikuambia usimuoe huyo binti lakini hukutaka kunisikiliza. Kuna wanawake wengi wazuri ambao wapo huku nje. Michael anasema mama ni sawa, najua sikutakiwa kukuambia lakini sawa, mke wangu na mimi tutalitatua hili. Mama anasema kama hataki mfanye mapenzi, sasa utakuwaje baba? Kama wewe hutaki kuwa baba, mimi mwenzio nataka kuwa bibi, na unajua kabisa wewe ndo mtoto pekee niliye naye, kwa hiyo sitaliruhusu hili liendelee. Michael akasema mama ni sawa, nitajua cha kufanya. Kisha mama akakata simu. Mida usiku amelala chumbani, Michael akaanza tena kulianzisha. Esther kushtuka anasema Michael tafadhali acha. Lakini mpenzi, hamna acha. Mpenzi basi acha niweke hata kidogo tu, na kuahidi sitaiweka yote. Mpenzi wangu nielewa jinsi unavyojisikia, lakini tafadhali nipe muda, sawa? Michael akijiangalia hivi ndo anachoka. Sasa mimi nitawezaje kulala nipo hivi? Lakini hii sio haki kabisa. Nisamee. Basi weka hata mkono wako tu. Hapana, lakini mpenzi njoo na uhisi. Esther anasema hapana, kwani hatuwezi tu kulala tafadhali? Unajua kabisa natakiwa niamke saa 8 kuomba. Michael akawa na jinsi kabidi tu akubali. Basi wakakumbatiana pale na kulala. Sasa leo mida ya mchana mama mtu akatia timu mjengoni. Esther anasema mama, mbona ukutupigia kutujulisha kama unakuja? Mama anafika na kuanza kuwasha moto. Jiangalie, yani mwanamke ambaye hawezi kumpa mwili wake mume wake ambaye amemuoa na pia amemlipia mali na kila kitu. Kwanza yuko wapi mtoto wangu? Esther kimya. Michael, sasa atakuwa ameenda wapi? We Michael, mamako nimefika hapa. We Michael, uko wapi? Esther akabaki tu kasimama kapagawa. Mama akarudi, mtoto wangu yuko wapi? Esther akasema yupo upande wa juu. Mama anamwangalia kwa dharau, eti yuko huko juu. Lakini mama, kwa nini unanifokea? Hata hivyo, acha tu nipeleke mabegi yako. Yaani tena usijaribu kushika kitu changu chochote, mwanamke wa ovyo wewe. Unachoweza Kufanya ni kukaa hapa na kula karanga. Nipe hicho kinywaji. Unakunywa tu, unatumia pesa za mtoto wangu, unakula unachotaka na kujifanya wewe ni mtu wa Mungu. Esther ile maneno yakamuumiza, akaamua kuondoka. Mama anasema, kaangalie, yani hicho ndio unachoweza, kutingisha tingisha tu makalio yako. Kwani kaka binti kako wapi? Joy, we Joy. Ndio mama. Ehe, jamani binti yangu, njoo na unikumbatie. Basi mama nikumwagia sifa nyingi pale Joy. Tafadhali nisaidie kupeleka mabegi yangu huko juu, na ukiwa unakuja njoo na chupa nzima ya waini ambayo haijashikwa ili nitumie kuzisukumizia hizi karanga. Basi Joy akasema sawa mama, na pia nimekuletea baadhi ya vitu. Huyu ndio binti yangu sasa. Michael akiwa chumbani, Esther anaingia kwa hasira huku akiwa analia. Michael akamsogelea na kumuuliza, mpenzi, tatizo nini? Mpenzi, kwa nini ulinisema kwa mamako? Michael anashangaa, kwa nini uliamua kutoa nje mambo yetu ya ndani? Hii sio sawa. Chochote kinachotokea baina yetu kinatakiwa kiwe siri yetu. Mpenzi, samahani, sio kwamba nilipeleka matatizo yetu kwa mamangu moja kwa moja. Jana nilipokuwa nataka tufanye mapenzi na ukakataa, nilikasirika na kushuka kule chini, na ndipo nikampigia mamangu, lakini akahisi kuwa sipo sawa na akataka kujua tatizo ni nini, na nikamwambia, lakini samahani. Esther anasema hii ilitakiwa ibaki baina yetu tu, ni swala la familia yetu na sio yake. Na sasa yupo hapa. Nini? Mamangu yupo hapa? Ndiyo, yupo hapa, na tena anapiga kelele sana. Naomba tu Mungu anisaidie kwa sababu kaja na begi kubwa na sijui hata kama ana mpango wa kuondoka. Basi Michael akatoka mule chumbani kwenda kumuona mamake. Basi Michael akamfuata mamake chumbani na kumsalimia. Mama anasema unaendeleaje? Nipo sawa mama. Vizuri, Mungu akubariki. Asante mama. Lakini mama, mimi na wewe jana tumeongea kwenye simu na ukusema kama unakuja. Sasa kwa nini umekuja? Mama anasema kwa hiyo namuuliza mama yako nafanya nini hapa kwenye nyumba yako? Michael, hivyo wewe ni mzima au kuna kitu hakipo sawa na wewe? Au tu hauna fulana mimi kuwa hapa? Mama, wote tunajua kuwa huwezi kuja hapa bila kusababisha matatizo. Mama kusikia hivyo akacheka. Kwa hiyo namaanisha kuwa mimi ni mleta matatizo, si ndio? Mama, ache mambo unayosema. Mimi sipendi jinsi unavyomfanya mke wangu ajisikie pale unapokuwa hapa. Mimi sipendi. Amani ya mke wangu ni ya muhimu sana kwangu. Mama anacheka tu. Kwa hiyo mama, unatakiwa uondoke kesho asubuhi tafadhali. Unatakiwa uondoke kwenye nyumba yangu tafadhali mama. Mama akaguna. Huyo haya yote ni kuhusu mke wako sio? Yaani wa muhimu sana kuliko mamako. Sijasema hivyo. Tena aliyokubeba tumboni kwake kwa miezi 9 mizuri. Yaani kuhusu yeye tu. Unapoongelea amani, nitakupatia amani. Lakini unamwona yule mwanamke, hakuna amani kwa ajili ya yule mchawi. Yaani nitahakikisha nafanya maisha yake kuwa kama kuzimu ndani ya nyumba yako. Tena ngoja, hivi babako alishakwambia hata siku moja kuwa nilimnyima mipinduko? Yaani nilimpatia punde kwa punde, mbele, nyuma, pembeni, yani kila sehemu nilimpa. Mpaka nilinyanyua miguu yangu juu na chini, yani kila sehemu nilimpa. Yani nilimpatia kila kitu alichokuwa nakitaka na alichokuwa nakipendelea. Je, alikwambia hilo? Yani nasikitisha sana, huyu mwanamke ni shetani na nimekuja kukuokoa kutoka kwa huyo shetani. Mama, mke wangu sio shetani. Mama anaguna tu. Basi sawa, nimekubali nimefanya makosa kwa kukuambia kuwa tuna tatizo la kifamilia. Nimekubali hilo, ni kosa langu na ninakuomba msamaha. Lakini asante kwa msaada wako kwa sababu hatuuhitaji. Tutalitatua hili tatizo sisi wenyewe. Mama anasema mimi siendi popote, nitabakia hapa na sitabaki nione eti mwanamke anakunyima kitu ambacho ni haki yako. Kwa hiyo nitabakia hapa mpaka pale ambapo utapokuwa unapewa. Mama, hii ni kutoka kwa mtoto kwa mamake. Mimi sikutaki hapa, sikutaki kabisa hapa. Na kama nilivyosema mwanzo, sipendi jinsi unavyomfanya mke wangu ajihisi unapokuwa hapa. Mimi nitakupatia pesa, yani chochote unachotaka mimi nitakupatia, lakini huwezi kubaki kwenye hii nyumba, na pia sitaki ionekane kama namfukuza mamangu nyumbani kwangu, na ndio maana nimekuja hapa ili tupate haya mazungumzo ya mama na mtoto. Tafadhali mama, unatakiwa kuondoka. Mama anasema kwa hiyo ni kwa sababu ya kile kiumbe. Unajua tangia mwanzo sikutokea kumpenda yule mwanamke, lakini ulisisitiza kuwa unahitaji mwanamke wa kanisa aliyeokoka, na baada ya hapo ukamuoa, lakini kila muda yupo kanisani. Sasa utafanya mapenzi na kanisa? Je, utafanya kila kitu kanisani? Au labda baada ya muda kidogo kupita utakuwa pasta kanisani? Mama, naona unasahau kabisa kwa huyu mtu ni mke wangu. Yeye anaishi na mimi na sio na wewe. Yeye sio mke wako, yeye ni mke wangu. Mama akaanza kumfukuza. Mama, nilimuoa Esther kwa ajili yangu na sio kwa ajili yako. Mama, nimeshakwambia sihitaji matatizo. Nilikuja hapa kuongea na wewe, lakini ukweli ni kwamba haupo kwenye peji moja na mimi. Tafadhali, unatakiwa uondoke nyumbani kwangu kesho. Mama anacheka tu. Sihitaji shida yoyote na sitaki mtu yoyote amwazishe mke wangu kwa sababu yoyote ile. Sitaliruhusu hili. Kisha Michael akaondoka. We nenda na ukapumzike sawa? Sitaweza kuruhusu mtoto wangu achezewe. Yani labda niwe nimekufa. Yani nitafanya kila kitu juu ya uwezo wangu kuona kwamba nayaharibu maisha huyo mwanamke. Ndiyo, sitamruhusu huyo mchawi kuyaharibu maisha ya mtoto wangu wa pekee. Nienda kudili naye na kumweka sehemu anayotakiwa kuwepo, na sitapumzika mpaka pale nitakapomtupa nje ya nyumba yako. Tazama na uone, labda tu sio kama mtoto wangu. Utakuwa huru na huru sana, kwa sababu wewe ni mtoto wangu wa pekee na sina mwingine. Itawezaje kukana kumwona mtoto wangu wa pekee anaharibiwa na mwanamke mwenye mapepo unayemuita mke wako? Yani hata ambaye hawezi kukupatia haki yako. Yani haiwezi kutokea, labda niwe nimekufa. Joy anaonekana kuingia chumbani kwa mama mtu. Mama, umeniita? Ndiyo, unaendeleaje? Vizuri mama. Basi sawa, kaa kitandani. Nataka kuongea kitu na Na wewe tangia ulipokuja kwenye nyumba ya mtoto wangu umekuwa ukimsaidia sana, nimefurahishwa na wewe. Asante mama. Je, unajua mtoto wangu anakupenda sana? Yeye anasema ndio, hata mke wake pia wananipenda sana, na tangia nimeanza kuwafanyia kazi hawajawahi kunicheleweshea mshahara wangu. Mama akakunja sura, wewe sio upendo ninaoongelea hapa. Mke wake hakupendi, yule ni mchawi. Joy kusikia hivyo akabaki anashangaa, anapaa asubuhi, anapaa mchana na bado pia anapaa usiku. Yaani yeye ni mchawi mkubwa. Mama, ndio, lakini hapana. Yaani madamu wangu, ndio, hapana. Na hii ndio sababu nakwambia umpindue ili uweze kumlinda mtoto wangu kutoka kwenye uchawi wake. Lakini mama, nisikilize, nakutaka uanze kufanya vitu sahihi. Mtoto wangu anataka kusafiri kwenda nchi za nje na najua wewe ni binti mzuri. Kwa hiyo sitaki mtoto wangu aende na yule mchawi. Nataka mtoto wangu akubebe wewe kwa sababu itakuwa ni faida. Wewe ni binti mzuri, sijui unanielewa. Lakini mama, hichi kitu unachonishauri nikifanye, kiukweli mimi siwezi. Kwa hiyo unayapenda ya maisha unayoishi, yani kuwa mfanyakazi wa ndani katika maisha yako yote. Fungua macho yako, usijipumbaze. Naomba nenda na ukalifikirie hili. Kalifikirie. Mama, hapana, siwezi. Alafu kuna chakula jikoni kinanisubiri, ngoja niende nikakiangalie. Mama anasema unatakiwa ulifikirie hili, bila hivyo utabakia kuwa mfanyakazi wa ndani maisha yako yote. Jaribu kulifikiria hili uweze kupata maisha mazuri. Baadaye wanaonekana kukaa pamoja mezani wakipata chakula. Mama akaanza kamdomo akisema, jamani Joy, hichi chakula ni kitamu. Wewe ni mrembo kila sekta, unaweza kupika, yani unaweza kufanya kila kitu. Sio kama huyu hapa, yeye anachoweza kufanya ni kuomba na kuomba tu. Mama, tafadhali acha. Hichi ni nini sasa? Basi sawa, ila wewe Bikira Maria uliojaa rehema, basi anza kuomba. Anza kuomba, omba. Muda huo mama mtu yeye ameshaanza zake kula. Basi Michael akampa ishara kuwa aombe. Basi Esther akaanza kuomba. E Yesu, tunakileta hichi chakula mbele yako, tunakuomba uje ushiriki nasi. Amen. Sasa mida Joy akiwa jikoni anaosha vyombo, mara mama mtu anaingia mule jikoni na kumuita binti yangu. Ndiyo mama, nimekifurahia chakula, kilikuwa ni kitamu sana. Asante mama, sijawahi kula chakula kama hicho hapo nyuma kabla. Ninafurahi umekipenda chakula vizuri, na pia nataka ufanye vitu kama hivyo kwa mtoto wangu, na pia umlishe chakula kama hicho. Lakini mama anasema hakuna tatizo, mimi nitafanya kila niwezacho kuhakikisha unakuwa boss kwenye hii nyumba. Wewe ndio utakuwa madam. Nakumbuka mtoto wangu anasafiri kwenda nchi za nje muda sio mrefu, na nataka uende naye nchi za nje. Ndiyo, anasafiri kwenda nchi za nje na nataka eti kwenda na yule mke wake ambaye hajielewi, na mimi sitaki hilo litokee. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kile unachoweza ili kuteka moyo wake ili aende na wewe. Lakini mama, vipi kuhusu mke wake? Wewe usijali kuhusu hilo, sio kitu cha muhimu. Ukishauteka moyo wake kila kitu kitakuwa kimeisha. Baadaye mama mtu anaonekana kumletea nguo mpya za mitego Joy, akisema nimekuletea hizi nguo kwa sababu nakutaka uonekane upo sexy. Je, umezipenda? Mama, umeninunulia hizi nguo zote? Ndiyo, nakutaka uzivae. Hizi ndizo nguo unazotakiwa kuzivaa zitakazomfanya mtoto wangu akuzingatie. Sijui unanielewa? Sitaki uvae nguo zozote tofauti na hizi. Nataka ujue tu kuwa mimi nipo serious kuhusu mpango wetu. Lakini mama, mbona hizi nguo zinaonekana fupi sana? Una uhakika madam ataniruhusu? Nyamaza, madam gani? Madam pekee ninayemjua kwenye hii nyumba ni wewe na hakuna mtu mwingine. Unatakiwa uanze kuzidai haki zako. Hivi unanielewa? Joy akaitikia sawa mama. Na unajua nini? Sitaki tena wewe uvae hizi nguo za mfanyakazi wa ndani. Na kutaka uanze kuzivaa hizi nguo za kuvutia nilizokuletea, na hapo mtoto wangu ndipo ataanza kukuzingatia na utauteka moyo wake. Basi sawa mama, ngoja niende nikaoge alafu nijaribu kuzivaa. Mpango wetu ni kuteka moyo wa mtoto wangu na najua utaweza, si ndio? Joy akakubali. Mama anasema sawa, wewe ndio binti yangu. Baadaye mama mtu akiwa amekaa zake sebleni kapoa, Malesta anaonekana kufika pale sebleni. Basi akamsogelea na kusema mama za jioni. Mama anasema vipi kuhusu hii jioni? Mama, mimi naenda kanisani. Mama mtu kusikivu akacheka, eti kanisani? Yaani unaenda huko kuwatongoza wanaume wote na kutumia uchawi wako kuwavamia. Esther akamwangalia tu. Alafu nimesahau mama, ni kucheka tu. Unaenda kukutana na pasta, basi ni kucheka tu. Alafu anakupeleka kwenye chemba ambapo utaitanua miguu yako wazi. Kitu ambacho umegoma kumpa mtoto wangu unaenda kumpa yeye kwa mpigo bila kupumzika. Ndiyo, hicho ndicho unachoenda kukifanya. Esther anamwangalia tu huku akiwa kanyamaza. Mama anasema unaniangalia au unataka kunipiga? Basi pigana na mimi. Basi njoo, njoo na unipige. Nimesema njoo na upigane na mimi, mvungaji mkubwa. Wewe sio chochote zaidi ya mvungaji. Yaani unavunga, unaenda kanisani, unabebelea Biblia kila dakika. Tena wewe ndio unaenda kulichafua kanisa. Yaani unalichafua kanisa kwa kila dhambi iliyopo ndani yako. Hata hivyo nenda ukakutane na mchumba wako, pasta anakusubiria. Nitokee hapa mbele yangu. Mama, unajua nini? Sitaangukia kwenye mitego yako. Hapana. Kisha akawa anaondoka. Mama anasema ukitaka angukia, usipotaka usiangukie. Mimi hiyo hainihusu. Tena angalia, hiki ndicho nachoongelea, unatingisha tu makalio yako. Yaani unayatingisha tu kila sehemu unayopita. Anaenda ukamtingishia huyo pasta wako na umpe kitu ambacho hutaki kumpatia mtoto wangu. Yaani unavyokuwa unayatingisha makalio yako mbele ya mchungaji, wewe unafikiria ni kitu gani kitatokea? Ni lazima tu mchungaji akupeleke chocho na umpatie kile kitu ulichoshindwa kumpatia mtoto wangu. Mida ya usiku Michael anatoka bafuni, anashangaa kumuona Joy chumbani, akabaki anashangaa. Joy, kwa nini upo hapa? Nilisahau kukutandikia kitanda, hivyo mama ameniambia nije nikitandike. Sawa, fanya haraka na uondoke. Basi Joy akaanza kumtega bosi wake Michael kimapenzi kama alivyoambiwa na mama mtu. Michael naye kuna tamaa fulani hivi kwa inaingia, basi Basi akana mwangalia tu jinsi Joy anavyokitandika kitanda chake. Michael kuona anakaribia kuzidiwa akasema basi inatosha, ishia hapo hapo, unaweza kuondoka. Lakini bosi, sijamaliza, nimesema unaweza kuondoka, kwani huelewi Kiingereza? Ondoka. Basi Joy akaondoka zake. Baada ya Joy kutoka, Michael akaanza kujifikiria na kujiuliza maswali mengi kichwani kwake. Sasa Joy akiwa anazishuka ngazi, mara uso kwa uso na madamu wake Esther. We Joy, ndio madam, za jioni. Umetokea wapi? Chumbani kwako nilisahau kukisafisha chumba mapema, hivyo mama akaniambia nikakisafishe. Yaani wakati huo usiku. Na kwa nini umevalia kama hivi? Kwani nguo zako za kazi ziko wapi? Madam, muda wa kazi umeisha na ninaweza kwenda chumbani kwangu. Kisha Joy akaondoka. Esther akahisi kabisa kuna kitu hakipo sawa. Basi akaanza kuzipanda ngazi kuelekea chumbani, lakini roho yake inahisi kabisa kuna kitu hapa kinaendelea. Kisha akaendelea kuzipanda ngazi. Siku inayofuata mama anasema nimeitisha kikao kwa sababu nataka baadhi ya watu wasijue nafasi zao kwenye hii nyumba. Michael na Esther wanashangaa, mtoto wangu nakutaka uwe na mke mwingine. Michael anasema nini? Mama, hivi ni matani au mbona sielewi? Mama anasema ni kwa vile ameamua kutowajibika kama mke, yani kama sawa unakaa na gogo humu ndani. Kwa hiyo nimeamua, kwa nini usijipatie? Na sio tu kuoa lakini kumtema kabisa na ujipatie mke ambaye anaweza kutuletea sisi watoto. Mama tafadhali, kwa nini unamwambia mume wangu aoe mke wa pili? Kwani mimi simtoshelezi? Mama kusikia hivyo akacheka sana. Eti unamtosheleza alafu haumruhusu akushike. Mama, kitu kimoja ambacho sitakuruhusu ni kuongea na mke wangu kama hivyo mbele yangu. Mama anasema nina kitu special kwa ajili yako mtoto wangu, na nataka ujionee maajabu kwa vile ulikuwa nacho hapo nakiona, lakini hukuweza kukizingatia kwa sababu macho yako yalikuwa yamefumbwa na uchawi. Kwa hiyo huyo mtu special anakuja. Mama anasema uko wapi? Mara anaonekana Joy akija pale sebleni akiwa na tabasamu. Michael anasema nini? Mama anasema oh yes. Mama, hivi unanitania? Mama anasema sikutanii, ana kila kitu ambacho mwanamke anatakiwa kuwa nacho. Mama, emsubiri, hivi umechanganyikiwa au? Hivi unawezaje kufikiria mimi kumuoa Joy? Esther kwa hasira akaondoka zake pale sebleni. Mama, umeona ulichosababisha? Mama ni kucheka tu. Ndio maana huwa anasema kila unapokuja kwenye hii nyumba ni unaleta tatizo moja baada ya jingine. Kisha Michael akawa anaondoka sebleni, na wewe nipishe njia. Mama anasema wewe ni mwanaume kipofu, hata usijali atakuja tu mwenyewe. Usijali, yani usijali binti yangu. Wewe ni mrembo sana, usijali atarudi tu, sawa? Basi Esther anaonekana kakaa chumbani akilia. Mara mume wake Michael naye anaingia mule chumbani na kisha kuanza kumwambia kuwa penzi, unajua kabisa mimi siwezi kujaribu kufanya kitu kama hicho. Esther anasema ni wapi nilipokosea? Wapi nilipokosea? Basi analia tu. Ni wapi nilipokosea? Sijawahi kumuumiza mamako hata siku moja, lakini anaendelea kuniumiza mimi. Na tangia siku ya kwanza hajawahi kunipenda. Michael anasema mpenzi, hujakosea kitu chochote, yani chochote, na mimi siendi kukuacha kwa sababu hicho ni kitu kisichowezekana, na kwenye haya maisha nitaendelea kuwa na wewe mpaka pale kifo kitakapotutenganisha, na kuahidi hilo. Esther anasema najihisi vibaya, najihisi kama sifai. Basi analia tu. Hivi umeona jinsi mama yako alivyoniaibisha mbele ya mfanyakazi wangu? Michael akamnyamazisha kisha akasema tutalitatua hili tatizo pamoja. Basi Esther akakubali. Kisha Michael akasema ngoja nikuongee naye, kisha akaondoka mule chumbani. Lakini Esther ni kulia tu unaambiwa. Upande wa pili mama mtu ni kumwagia tu Joy sifa za hapa na pale akisema kila kitu kitakuwa sawa, atakuwa wako tu. Mara Michael anafika, mama, hivi una matatizo gani? Niambie, hivi una matatizo gani haswa? Hivi unaweza kuita ule uchafu kikao? Hivi nilikwambia hata kwa sekunde moja kuwa natafuta mke au mke wa pili? Je, nilikwambia? Mimi sikusema uvute mke wa pili. Kitu pekee nilichosema ni umfukuze yule mchawi ndani ya nyumba yako na umpatie mtu nafasi atakayefanya mambo vizuri kama kukupatia watoto na kila kitu anachotakiwa kukupa. Huyu hayupo tayari kukupa na mimi nataka wajukuu wangu. Huyo ndo awe Joy, ndio? Yani mfanyakazi wangu wa ndani, ndio maana yake. Mama, hivi shida yako haswa ni ipi? Sikia, unatakiwa kuacha hicho unachokifanya. Unatakiwa uache kuja hapa na kumwaibisha mke wangu na uiache michezo yako yote ukiwa katika nyumba yangu. Mama anasema siwezi kuacha chochote kwa sababu nataka kupata wajukuu wangu. Kwani mimi nilikuambia kuwa mke wangu hawezi kukupatia wajukuu wako? Huyo ni kama gogo. Mama, sitakuruhusu muongelee mke wangu kama hivyo mbele yangu. Mama anasema yeye ni mchawi. Michael kusikia hivyo mpaka akaganda. Ndiyo, ni mchawi na hawezi kufanya chochote. Hivi naona unafanya nini hapa? Toka hapa sasa hivi. Mama akamshikilia, haendi popote. Nimesema haendi popote, kisha akasimama. Kweli ndiyo. Mama, ondoka kwangu. Sitoki. Nimesema sitoki. Utaondoka tu. Sitoki. Basi Michael akaondoka zake pale sebleni. Asubuhi Michael anaenda kazini, anamkuta mama yake pamoja na Joy wakila matunda sebleni. Mama, hivi bado unafanya nini hapa? Si nilishakwambia uondoke. Mama anasema unachotakiwa kusema ni shikamoo mama, lakini usijali, najua tu ni kwa sababu ya yule mke wako mchawi ambaye hadi anakufanya usahau kumsalimia mamako. Mama, mke wangu sio mchawi na nimeshakwambia ile mara kadhaa, mke wangu ana jina na yeye sio mchawi. Mama anaguna tu. Hivyo huwezi kufikisha pointi yako bila kumuita mke wangu mchawi. Mama, tafadhali nakuomba ondoka kwenye nyumba yangu kwa amani. Mama anasema mbona sielewi? Yaani unanitaka mimi niondoke kwenye nyumba yako? Hicho kitu hakiwezekani, mimi siendi popote. Naenda kubakia hapa hapa. Lakini kama unasisitiza kuwa niondoke kwenye nyumba yako, nenda chumbani, chukua mabegi yangu na uyatupe nje. Alafu rudi ndani na unibebe mimi pia unitupe nje, ili dunia nzima ijue kuwa mtoto wangu kanifukuza. Mama, acha hicho unachokifanya, mimi sikipendi. Alafu na wewe unafanya nini hapa?
Umesahau sasa hivi ni saa ngapi? Yaani unaamka asubuhi unakuja kukaa hapa na kula ndizi na karanga huku ukiangalia TV na mamangu. Kwani huna heshima? Sasa unataka nani akufanyie kazi zako? Au madamu wako, yani mke wangu? Hemu amka hapo kafanye kazi. Mama anasema endi popote kwa sababu natakiwa ni mjali na nihakikisha anakula vizuri ili aweze kukubebea watoto pale mtakapooana. Umeona sasa, huyu ndio ataenda kutupatia watoto mapacha kuliko huyo mchawi wako. Huyo mpendo wangu, we tulia tu sawa, pumzika tu. Mama, hivyo ni mama wa aina gani? Ni mama bora dunia nzima. Tangia umekuja hapa Joy ameanza kutokuwa na heshima. Joy anaamka asubuhi na kukaa bila kufanya kazi zake, alafu anakuja kukaa hapa na kuangalia TV na wewe muda huu wa saa 1 asubuhi. Mama anasema kwa sababu sio kazi yake kufanya hivyo, kazi yake ni kukaa hapa na mimi kumwandaa kwa ajili ya ndoa. Na sasa mke wako ndo kazi yake. Tena mke wako mchawi ndo kazi yake kushughulika na usafi wa kwenye nyumba yako. Sitakuacha uniharibie siku yangu. Sasa hivi naenda kufanya kazi. Na mama tafadhali, kwa muda nitakaokuwa narudi sitaki kukukuta kwenye nyumba yangu. Mama anacheka tu. Tafadhali mama. Mama anasema hiyo ni hadithi ya miungu. Basi Michael yeye akaondoka zake. Usijali mpendwa wangu, wewe tulia tu hapa. Wewe ndio unaenda kuwa mmiliki mpya wa hizi mali, sijui unanielewa? Tena unaenda kupata watoto wazuri kama wewe, si ndio? Joy anaitikia tu.